Taasisi ya Taaluma za Maendeleo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam IDS imeadhimisha miaka 50 tokea kuanzishwa kwake tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 1973, wakiafikia mafanikio makubwa. Profesa William Anangisye, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa lengo la taasisi hiyo katika siku zijazo ni kuwaleta pamoja wanataaluma, na IDS imeendelea pia kutoa mchango mkubwa kwa taifa.
Fursa ya wanataaluma kutoka taasisi kufanya tafakuri ya nini kimefanyika katika miaka 50, tumetoka wapi na tuko wapi, na nini kinatakiwa kifanyike kwa miaka 50 pengine ijayo kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Sasa kama sehemu ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni ile ile kuhakikisha kwamba tunaishi yale ambayo tunayasema kuhusiana ya nafasi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam katika maendeleo ya taifa letu, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba tunakuwa sehemu ya ufumbuzi wa matatizo ambayo yanawakabili Watanzania. Huo ni hiyo ndio msisitizo wetu kama Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na tunaposema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunaongea habari za muunganiko wa taasisi mbalimbali ikiwemo IDS au taasisi ya taaluma za maendeleo katika taifa la Tanzania. Kwa hiyo mafanikio yake ni makubwa nimesema, lakini tunakotaka kuelekea sasa hivi ni kwamba tunakwenda wapi na tunakwenda wapi katika mkutadha wa nchi yetu, nchi yetu tunakwenda wapi, na sisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam tunakwenda wapi miaka 50 mingine ijayo. Kwa hiyo ni tunakumbushana, tunahimizana, na kama mlikuwepo kwenye hotuba yangu nimewaambia kwamba tunataka tufanye taasisi iwe kituo cha kuwaleta pamoja wanataaluma, wasomi kutoka nje ya mipaka ya nchi yetu ili kusaidiana kwa pamoja, kukumbushana kwa pamoja namna nzuri ya kuweza kuchangia katika kutafuta ufumbuzi wa matatizo ambayo yanawakabili wa Afrika.
Aidha, Dr. Colman Msoka, mhadhiri mwandamizi Taasisi ya Taaluma za Maendeleo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, amesema kuwa IDS ni kisima cha fikra cha maendeleo na imeendelea pia kutoa mchango kwa serikali.
Hii 50 tumepata mafanikio makubwa, taasisi imeendelea kuwepo, somo hili wanafunzi wote wanaopita Dar es Salaam wanasoma na wamekuwa kwa kweli wakituletea mrejesho jinsi ambavyo somo ya kozi za maendeleo zimeendelea kuwapa manufaa na uwezo wa kutenda kazi zao, hata kuzithaminisha digrii zao zingine ambazo walisoma, lakini kwa kuwa wamesoma pia na masomo ya maendeleo, basi wamekuwa ni watu manufaa na msaada katika jamii yetu. Wote ni mkubwa. Kwanza hiki ni kisima cha fikra. Taasisi ni kisima cha fikra za maendeleo, ni mmoja kati ya taasisi chache ambazo zimekusanya watu ambao wakiamka asubuhi wakienda kulala wanawaza juu ya maendeleo. Kwa nadharia na vitendo. Sisi tunatoa ushauri serikalini, mashirika binafsi, taasisi za serikali, tunatoa ushauri, tunafanya tafiti, tunafundisha, tunafanya tafiti za ndani na nje ya Tanzania, tunashirikiana na vyuo vikuu vingine na watafiti wengine. Kwa hiyo kwa kweli tumetoa mchango na tunaweza kujivunia katika jambo hilo la kutoa michango katika sehemu mbalimbali ndani na nje ya Tanzania, katika serikali na pia taasisi ambazo sio za serikali.
Nao baadhi ya wanafunzi wa Taasisi ya Taaluma za Maendeleo wamezungumzia miaka 50 ya taasisi hiyo.
IDS kwa sasa inatimiza miaka 50, ni miongoni mwa taasisi kongwe ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tunawakaribisha. Kama unataka kuwa ni multipurpose, sehemu sahihi ni IDS. IDS itakupa uwanda mpana wa wewe kutumia maarifa na taaluma utakayoipata hapa kwa maslahi mapana ya maendeleo ya nchi.
Najisikia vizuri sana kwa sababu sio tu miaka 50 basi hata akili zetu pia zinaonekana kama zimebadilika. Yaani zamani development study haikuwa inapewa kipaumbele sana, yes. Lakini tunashukuru Mungu na pia tunashukuru serikali kwa sababu wanatufanya sisi tuonekane na kozi yetu endelee kujulikana.
Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.